Lasbon, shida yako ni gani? Viki, shida yako ni gani? Lasbon, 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 shida
Ha, dunia ngumu kweli mzee, unanitekeza tu sasa.
Vipi mzee? Viki nimemkuta.
Vipi mzee, Viki nimemkuta, unamuulizia kama nani eh? Nyinyi ndio mnataka kuharibu vitoto vya watu. Mjukuu yangu usimkuje ukamsughulizia ulizia tena, tutakosana na wewe vibaya. Unataka uende umvutishe vibangi huko?
Vipi tena kuhusiana na vibangi?
Eh? Eh?
Mimi nimekuulizia Viki mzee, mbona unaanza kuniambia mambo na vibangi? Vibangi kitu gani?
Unaanza kunifokea kwangu kijana. Kijana, nitakukosea wewe. Kijana, nitakupa laana wewe. Kijana, toka nyumbani kwangu, sitaki tena kukuona hapa. Na nisiwahi kuona tena unaandamana na kijana yangu. Vipi mzee, nimemkuta Viki. Viki unamkuta kama nani? Nimesema toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa.
Ayo, Acha za maziara.
Unakuja kuniharibia kijana yangu. Toka nyumbani kwangu.
Unanifokea hata
Nimekwambia toka nyumbani kwangu. Toka.
Nimeishia basi. Au mzae pia ako na maziara huyu. We mbanga, we mzee wewe. We mzee utacha zako mtoi wako kitu gani?
Yaani kuna vitoto vingine vinataka kuharibu watoto ya watu eh? Tutakosana na watoto ya watu. Mimi najikaza kutafutia mtoto wangu kitu, at least aenda aitwe mtu baadaye. Vitoto vingine vinataka kuharibia tu watoto ya watu eh? Eh?
Vipi babu?
Salama kichuki yangu.
Yeah.
Shule kunaendaje?
Unaendelea vizuri babu.
Lakini kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hiyo babu?
Wewe una maidiano gani na huyu kijana anaitwa huyu Tila? Mumeanza kwenda kuvutavuta vibangi hivi ama nini?
Bana babu.
Na kwa nini hajaenda shule? Na shule ndio hizi zimefunguliwa.
Bana babu, yeye leo alikuwa mgonjwa. Nilimpitia kwao huko na
Mgonjwa kabisa, anakuja hapa anaanza kunifokea fokea.
Labda alikuwa tu na mawazo yake ingine.
Ama nyinyi mmeanza mambo mengine huku nje?
Bana babu.
Vipi, mmesoma nini kuhusu utamaduni nini?
Leo tumepitia Masayansi hiyo.
Unajua ndio mwaka mpya huu.
Unaelewa tu wazungu na mambo zao hizo.
Eh?
Mambo ya kisayansi yani mambo ya kutafuta umeme.
Sawa. Sawa, ingia ndani.
Sawa babu.
Kuna kitu pale ule. Yeah. Aka kijuku kangu aka na kafedha aka. Aka na kafedha. Atakuja kuniokoa siku moja. Hata hii gari nitamkabidhi.
Ni aje mzimbi ting? Manze usikii niko na resto na dai nikuchapie yo. Manze usikii kuna wasee wawili wanajiita Tila na Viki yo. Wasee wameingia mtaa wanavuruga mbaya. Kuna venye wasee wanachachisha bana yo. Wanajidaidai hapa mtaani bana. Usikii juzi nimekutana na msee anadai kuniharas mbaya mbaya. Kuna kitu nilikuwa nadai tudu mimi na wewe tuwafanyie wasee bana, hadi watutambue. Ngumi ni mbwegze, jamba tama ni ya kunyombo tonga. Walai mi sipendi ufala yo, watanitambua mi mwenyewe ni nani. Si ndo kumase mtaa yenyewe, nasa hatucheki. Bana jo.
Brother, Vipi wewe?
Wa vipi bana? Rada.
Gani?
Arada ni fisa tu yo, maybe wewe nipange nisikie.
Mimi nasaka Viki. Leo Viki ameingia hii mtaa.
Viki.
Eh,
Viki hadi mimi sijampimisia yo, sikia hadi mimi ndo nimekuwa nachachisha na msee fulani hapa.
Mimi nilikuwa nasaka Viki, sawa?
Hadi Viki sijampimisia yo.
Haina noma.
Wewe kijamo bana.
Alafu bezi iko aje?
Bezi iko fiti.
Mbona umechill tu msolo tu hapa hivi bana?
Bana, Mamori haiko mtaa yo sikii.
Mamori hakuna. Wazi blasa bana. Hii ni route B.
We- Awe.
Si ndo mamori wale
Wewe tutagongeana bana.
Haina noma.
Si ndo wale bana.
Kidaifika umo sawa.
Ah, fiti.
Toka Mbinare na nimeingia ingia vitu.
Ah, sio. Fiti. Eh. Sasa ndio nilikuwa na kuna msee alikuwa amemwoklazi hivi, nilikuwa na bwanja na yeye kiasi hiyo. Kumbe na umemsikia? Okay. Hayo ni fiti bro, tutabanja.
Karibu mwalimu. Natumai wanafunzi wanafanya vizuri shule. Ya, nipe story.
Ah, vipi mzee? Mwanao nimemkuta. Maana siku hizi shule haiko kufaulu vile inafaa.
Kivipi tena mwalimu? Kwani ameanza kufeli tena?
Na tumejitahidi sana kumkalia, lakini ana vikundi vikundi, sijui ameanza kujihusisha na mambo ya vibangi.
Unasema vibangi, ina maana nyinyi walimu shule hamwezi shughulikia watoto?
Hapana mzee, hatujasema kuja hapa kusema mwanao anavuta bangi.
Sasa sisi tumejitolea kutoa hela yetu kuwashughulikia nyinyi ili mufundishe watoto wetu nidhamu. Tena mnaenda kuwaharibu. Unasema wanashughulika na vibangi, maana nyinyi wenyewe ndio mnashughulika kuwauzia vibangi, si ndio mwalimu?
Sio hivyo mzee, mimi nimekuja hapa kuletea taarifa kuwa mwanao siku hizi shule ameanza kurudi chini, si kama zamani.
Kurudi chini kivipi? Ina maana sisi tumechoka kutoa hela yetu ziende bure, mwende mkule, mwingize kwenye mifuko yenu, hata muweze shughulika na walimu wenzenu, eh?
Tumejikaza na walimu wenzetu kule shule, lakini mambo bado tu.
Bado nini? Bado nini?
Sijui wewe hapa nyumbani unaonaje?
Nyumbani kiaje? Ina maana sisi tutoe hela zije shule, alafu sisi tukuje tuwafunze, eh? Ila haliwezekani. Sisi hatuwezi shughulika kufanya hiyo kazi. Nyinyi lazima mtapata jukumu la kuwashughulikia wana wetu, si kusema tena nyumbani tumekataa. Nyinyi mnaanza kunikoroga hapa. Mimi nachanganyikiwa mwalimu, nitakubaza makofi saizi hapa.
Mzee, sisi hatujashindwa kukusaidia mwanao, maana wewe unasema sisi tukaa tumeshindwa tuseme. Hapana mzee.
Niwache basi, mimi usinichanganye, nitakuzaba makofi saizi hapa.
Sasa sijakuja hapa mzee unigombanishe. Kama unaona mwanao yuko fiti, sawa basi, mimi ndakuacha.
Nitakuzaba makofi saizi, iwe kesi kwangu. Sitaki kuenda jela, nina umri wa miaka mingi sana. Mwaka huu mpya nitawaonyesha walimu, nitawaonyesha.
Ya, ndakuacha tu mzee.
Sitaki ujinga tena. Toka nyumbani kwangu.
Sasa mzee, ukianza kuleta mambo kama hayo unatarajia nini?
Zembe wewe, walimu wa aina gani?
Ah, hapana mzee, mimi nakuacha mzee, kwa sababu nimekuja kwa uzuri, umeanza kunitukana kuwa sisi walimu tumeshindwa kushughulikia wanafunzi wako, au sio?
Shenzi kabisa. Yanikoroga akili tu hapa hivi. Toka nyumbani kwangu.
Mzee, nakuacha basi.
Mzee, mzembe wewe.
Nyumba kubwa ndoto za watoto, lakini ndani kuna wenye viburi wanajifanya wanafunzi, lakini ndani ni wakuu.
Wa? Hapa ni kama kuna dili. Hapa ni kama imeivana.